Rafael, mambo vipi?
Naam, poa.
Bwana, tupe tathmini ya mchezo wa leo kwa sababu tumeona ngoma ilikuwa ngumu kweli kweli.
Ya, ilikuwa ni mechi nzuri, mechi yenye ushindani. I think Azam na Yanga sasa hivi ndo mechi yenye mvuto zaidi kwenye ligi yetu pengine kuliko hata Yanga na Simba, kwa sababu timu zote zina quality, lakini pia kuna uhasama nje ya uwanja ambao umekuwa unatengenezwa. Yaani hii leo Fei anaweza kaswitch kutoka Yanga kwenda Azam pasipo Yanga kutaka, lakini pia tumeshuhudia wachezaji kama yani Kibangala naye ana switch kutoka Yanga kwenda Azam, lakini tunasikia tetesi za Dube kutoka Azam kwenda Yanga pasipo Azam kutaka. So nadhani ni vitu ambavyo vimekuwa vinaleta ushindani baina ya Yanga na Azam, lakini pia kwenye pitch timu zote nadhani zina quality. Wachezaji wengi sana wamebarikiwa technically, lakini pia tactically timu zote mbili zina walimu wazuri kwa maana ya Dabo, lakini pia kwa upande wa Gamondi Yanga. So that's why Azam na Yanga kuna kitu kikubwa sana ambacho kimekuwa kinapikwa na sisi watazamaji tuna enjoy kukitazama.
Wakati mechi inaanza, Azam ni kama alikuwa anafanya mashambulizi ya hali ya juu. Pengine hiyo ndio imepelekea kutoka mchezoni.
Well, nadhani kila mwalimu anakuwa na approach yake. Muda wa kushambulia huwa timu zinagawana. Yaani tunaweza tukaamua kwamba dakika 15 za kwanza tunashambulia sisi. Afu Yanga lazima waheshimu, wanakaa kwenye shape nzuri ya kuweza kujilinda ili wasiconcede goli la mapema. And then baada ya dakika 15 timu inaweza ikaswitch ikarudi maybe kwenye mid block au low block kuweza kuzuia zaidi. So watu huwa wanapishana. So sijashangaa Azam kuweza kushambulia zaidi dakika 15 za kwanza na baadaye kurudi kwenye shape ya uzuiaji zaidi na kusubiri counter attack. So ni approach ya kawaida sana kwenye mpira wa miguu.
Watu ni kama walianza kunong'ona nong'ona kusema kwamba oh bwana, klabu bingwa itakuwa na ladha. Kwa hiki ambacho Azam na Yanga wamekionyesha leo, tutegemee ladha hii kuiona katika michuano mikubwa.
For sure, for sure. Kwa Yanga hakuna doubt kwa sababu wameonyesha kwa misimu miwili iliyopita. Msimu uliopita wamefika fainali kombe la shirikisho, lakini pia msimu huu wamekwenda mpaka hatua robo fainali. Na I think wali deserve kwenda semi final kwa sababu kama sio goli la Aziz Ki kukataliwa, basi Yanga walitakiwa kuweza kusogea mbele zaidi. Azam hawajafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa miaka hivi karibuni, lakini naona wako na progress nzuri sana. Kikosi chao sasa hivi kimeimarika, tayari wako na first 11 nzuri. Na for sure wanakwenda kusajili wachezaji wengine. Tayari wana wachezaji wamewatoa Colombia ambao watakuja kuungana na Fuentes wakatengeneza combination. Wako na namba 9, lakini pia wako na beki, wako na kiungo. So unaweza ukaona jinsi ambavyo wana progress. Kwa nadhani hizi timu mbili msimu ujao sasa kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League zitakwenda kutuwakilisha vizuri na kutoa ushindani wa kutosha.
Ubora wa Diarra katika penati unaozungumziaje?
I think watu watamsifia zaidi Djigui Diarra kwa alichokifanya. Mimi binafsi pia namsifia Djigui Diarra. Lakini nadhani focal point kwa upande wa Yanga leo alikuwa ni Pacome Zouzoua. Kwa nini Pacome Zouzoua? Wakati Pacome anakwenda kupiga penalty, Yanga walikuwa wamepoteza mikwaju miwili ya penalty. Azam walikuwa wamefunga penalty mbili. Pacome ali step up akaenda kupiga penalty yenye pressure zaidi. Ukitazama benchi la ufundi la Yanga, sisi ambao tulikuwa uwanjani, baada ya Yanga kupoteza penalty ya pili, Gamondi alimove na kocha msaidizi wakaenda kukaa kwenye jukwaa. Adhifu ngoma imeisha, walishakata tamaa. Lakini Pacome ali step up akaenda kupiga penalty ambayo ile penalty ilikwenda upande wa kushoto, akafunga goli. Baada ya kufunga goli hajaishia hapo, amekwenda kumu-encourage Djigui Diarra, akamwambia bro, hii mechi haijaisha, sisi ni Yanga, umeona eh? Nenda kapambane, inawezekana tukarudi mchezoni. Akawanyanyua mashabiki jukwaani kwenye majukwaa yote mawili, alikuwa ananyanyua hivi mikono, anawaambia shangilieni, hii mechi bado haijaisha, kwamba bwana tunaweza tukafanya comeback. Na pale ndio Djigui Diarra akaenda kufanya manuva aliyokwenda kufanya, umeona. So focal point kwangu mimi, chachu kubwa, point ya msingi kwa upande wa Yanga kushinda hii mechi kwenye mikwaju ya penalty, I think alikuwa ni Pacome Zouzoua. Mentally ameweza kuwajenga wachezaji wa Yanga mpaka wakapambana kurudi mchezoni na wakashinda kwa mikwaju ya penalty.